Hersi Saidi ambaye alipokelewa kama chifu hivi na mashabiki wapenzi na wanachama wa Yanga ambao walijitokeza kwenye uwanja wa kimataifa wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwa ajili ya kuweza kuwapokea yeye pamoja na nyota wengine ambao wamewanunua kutokea nchini Kongo. Na Hersi Saidi anasema kwamba mambo yanaendelea ama usajili unaendelea, lengo likiwa ni moja, kuweza kuijenga klabu hiyo ya Yanga ama kuweza kuijenga Yanga kuwa bora zaidi kwa msimu ujao na kufanikiwa kuweza kutoa bingwa wa ligi kuu ya Vodacom ya Tanzania bara. Mwenyewe anasema ni mwendo wa kuweza kuvunja tu mikataba na ndicho ambacho anakifanya, na hakuna mchezaji yeyote ambaye anamhitaji halafu akamkosa ama washindwe kuweza kumpata. Ameyathibitisha hayo mwenyewe Hersi Saidi alivyozungumza mara baada ya kuweza kutua hapa nyumbani nchini Tanzania akitokea DR Congo. Utamsikia hapa akizungumza kwa undani zaidi, lakini pia kituo kinachofuatia ama nani ambaye anafuata kuweza kusajiliwa. Karibu sana, jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, au kama ni kwa mara ya kwanza umeanza kuifuatilia Voice Kitaa TV. Lakini sema asante kwa kila mmoja ambaye tuko sambamba kila wakati kwenye taarifa zetu mbalimbali. Unaruhusiwa pia kuweza kutufollow kwenye Twitter pamoja na Instagram, ukurasa wetu rasmi wa Voice Kitaa TV. Pia unaweza kuendelea kupatiwa updates ama kuweza kupata taarifa mbalimbali ambazo tutaendelea kuweza kuzichapisha pia huko kwa uzuri zaidi. REALBOYEVA Real Boy Eva ni follow kwenye Instagram pamoja na Twitter. Ukurasa wangu binafsi kabisa natumia majina hayo ama natumia jina hilo, itakuwa ni mpango mzima. Jangwani naweza kusema kwamba kinachofanyika kwa hivi sasa ni kitu ambacho hakijawahi kufanyika kabisa siku za nyuma, kwa maana ya usajili ambao wanaofanya au usajili ambao wameamua kuweza kufanya. Hersi Saidi ambaye ni makamu mwenyekiti na ambiwa kwamba wa kamati ya usajili, ambaye ndiye anayesimamia mpango mzima, ama niseme kwamba anasimamia mambo yote ambayo yanahusika na usajili, na ndiye ambaye amekamilisha dili la kuweza kuwaleta Tuisila Kisinda pamoja na Mukoko Tonombe waliokuwa wakichezea klabu ya AS Vita ya pale nchini Congo. Hersi Saidi anasikika kupitia hapa Voice Kitaa TV na kuzungumza mipango yao ikoje na ni kipi ambacho kinafuata baada ya Tuisila Kisinda pamoja na Mukoko Tonombe.
Tumefika salama. Safari yetu ilianza siku 4 zilizopita. Nilienda Kinshasa kupitia Ethiopia, na safari hii nilikuwa ni business. Kikao hiki kilikuwa ni cha kibiashara kati yetu na klabu ya Vita Club, lakini pia katika wachezaji wawili ambao tumewaleta, mchezaji mmoja alikuwa na mkataba na Vita Club, ana umiliki wa 100% na Vita Club ambaye ni Mukoko, na mchezaji Tuisila Kisinda alikuwa anamilikiwa na klabu inaitwa Union Manyema. So tulikuwa na kikao kirefu kati ya hizo pande zote mbili, na wachezaji wote wanamilikiwa na hivyo vilabu. Kwa hiyo kulikuwa kuna gharama za kuwanunua, kuvunja mikataba yao. Kwa hiyo tulifanikiwa, lakini baada ya hapo tukawa na discussion nyingine ya pili na wachezaji, benefit zao pia tukafanikiwa, lakini discussion ilianza muda mrefu. Kwa hiyo huko Kongo ilikuwa ni kumalizia, na kwa jitihada hizo ambazo tumezifanya tumepata huduma ya wachezaji wawili hao ambao leo nyewe ni mashahidi, wamefika nchini baada ya kufuata zile procedures za kupata safari. Kwa hiyo tumefika salama alhamdulillah. Tunatarajia wachezaji wetu watajiunga na timu haraka iwezekanavyo, lakini sio hivyo tu, kuna wachezaji wengine watatu ambao bado hawajafika. Mmoja ni striker, mmoja ni number 10 attacking midfielder, na mmoja ni number 8 ambaye ni number 8. Kwa hiyo wachezaji watatu hao bado hawajafika. Mmoja tulishamtangaza Yacouba Sogne, lakini wachezaji wawili hao bado hatujatangaza, na inshallah mmoja wapo anaweza kufika kesho nchini na mwingine tunafanya taratibu za kufika. Zaidi ya hapo, baadaye saa 9 au saa 10 kasoro kutakuwa kuna mgeni wetu anaitwa Senzo, atakuwa anatokea nchini UAE, atawasili hapa. Kwa waandishi pia ni taarifa ambayo ningependa Pia mwanayo tutampokea hapa baadaye anakuja officially kwa ajili ya kuihudumia klabu Yanga kwenye upande wa uongozi. Zaidi ya hapo, tunatarajia kumpata kocha wetu ambaye pia atafika, anamalizia kupata ripoti ya test ya COVID ambayo akiipata hopefully by Jumamosi Jumapili naye atakuwa anatua. Kwa hiyo baada ya hapo tutakuwa tumekamilisha area zote tatu, area za management, area ya technical bench pamoja na wachezaji. Senzo kama tunavyojua, yeye ni mtaalamu wa uongozi, kwa hiyo tunataka tupate nafasi ya kupata huduma yake kama kiongozi. Katiba yetu ya Yanga haimtambui katibu mkuu ambaye ni foreigner. Kwa hiyo for the meantime atakuwa kama mshauri wa upande wa uongozi, atatusaidia ku set up management yetu. Sisi kama tulivyosema awali, we mean business. Tumekuja kwa ajili ya kuisaidia timu yetu ya Yanga kurudi katika nafasi yake ambayo ilikuwa inastahili, na wote tunafahamu nafasi ya Yanga ni ubingwa. Kwa hivyo tutajenga timu yetu katika zile area tatu. Ya kwanza ni upande wa uongozi, kama tulivyosema, Senzo atakuja kutusaidia. Eneo la pili ni eneo la technical bench ambayo tunaifuma technical bench yetu upya, lakini eneo la tatu ni la wachezaji. Wachezaji ambao tumewaleta wenyewe ni mashahidi, sio wachezaji wa kujaribu jaribu wala sio wazee, ni top players ambao wataleta matokeo. Kwa hiyo wananchi na wanachama wa klabu ya Yanga, sasa hivi haya ni mabadiliko ya klabu yenu kwenda kwenye mafanikio. Mjitokeze kuiunga mkono klabu yenu kuanzia hiyo wiki ya mwananchi na kuendelea ligi itakapokuwa inaanza.
Ameeleweka na imani hiyo Hersi Saidi ambaye umemsikia hapo akizungumza ama akiweka wazi kwa yale ambayo wanayafanya na mengine ambayo bado yanaendelea kuweza kufanyika, lengo likiwa ni kuweza kufanya Yanga kuwa bora zaidi ama kuweza kuifanya Yanga kurejea katika nyakati zake ama kuweza kuirejesha Yanga kwenye hadhi yake kama ambavyo wenyewe wanasema ama kama ambavyo tunaona yale ambayo yanafanyika kwa hivi sasa ndani ya klabu ya soka ya Yanga. Dhamira yao inaenda kuweza kutimia ama dhamira inaenda jambo ambalo wamepanga kuweza kulifanya rasmi linaenda kuweza kufanikiwa, na nafahamu msimu mpya wa ligi kuu utaanza siku ya tarehe 6 ya mwezi ujao, zungumzia mwezi wa 9, na tutashuhudia baadhi ya wachezaji waliosajiliwa pia wakisakata kabumbu na hamu ama shauku kubwa wanayo mashabiki wa Yanga na wanachama wa klabu hiyo ili kuweza kuwaona wachezaji wao wapya ama kuweza kuona watu wapya ambao wameweza kuweza kusajiliwa na Yanga, lakini pia huku wakiwa wanasubiria ujio wa kocha mpya atakayekuja kuweza kukinoa kikosi hicho cha Yanga. Na pia yapo mengine ambayo wenyewe wanasema kwamba wataendelea kuweza kuyafanya ama endelea kuweza kufanyika, na pia baadhi ya mambo ambayo yanapewa nguvu na kampuni ya GSM ambao ndio wadhamini wa klabu ya soka ya Yanga, na tumeweza kuona kwa kipindi hiki kwa jinsi ambavyo wameweza kuweza kupambana ama kwa jinsi ambavyo wanapambana katika swala zima la usajili. Ilikuwa ni ahadi walioitoa GSM mwanzoni kabisa mara baada ya kuanza kufanya kazi na Yanga au walivyotangaza Yanga kwamba GSM watakuwa ni wadhamini wao, mbali na kuweza kutengeneza jezi ama kuhusika na mauzo ya jezi, lakini wamekuwa wakifanya mambo mengine makubwa zaidi kama ambavyo tunashuhudia ama kama ambayo tunayaona kwa hivi sasa. Kwa hiyo iko wazi kabisa, hakuna ambaye anakataa kuhusiana na uwepo wa GSM, lakini hakuna ambaye anapinga maendeleo ambayo yameletwa ndani ya Yanga na kampuni hiyo mara baada ya kuanza kufanya kazi kwa ukaribu zaidi. Sasa baada ya kuweza kukamilisha kuwanunua Tuisila Kisinda pamoja na mwenzake Mukoko Tonombe, taarifa zilizopo ni kwamba Yanga wakati wote kuanzia juma lijalo, mara baada ya kuweza kumaliza nafikiri shughuli nyingine ambazo zinaendelea, wanatarajia pia kuweza kuwapokea wachezaji wengine wawili wa kimataifa ambao wanatajwa kuweza kujiunga na Yanga, akiwemo Michael Sarpong aliyekuwa akichezea Rayon Sports ya pale nchini Rwanda, lakini pia anatajwa Carlinhos ambaye umesikia wenyewe kabisa wakimzungumza Umemsikia makamu mwenyekiti amzungumzia Fredrick Mwakalebela, amemention kwa maana ya kumtaja, lakini pia amesikika Antonio Nugaz na yeye akizungumza ama akimtaja nyota huyo na mwenzake Michael Sarpong. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa dili hili ama wachezaji hawa tayari ni mali ya Yanga. Ni swala la muda tu ama ni swala la wakati kuweza kufika tuweze kuwashuhudia wakiweza kutambulishwa ama wakiweza kutajwa kwamba jamani, hawa hapa tayari tumeshakwisha kuweza kuwapokea na tutakuwa nao kwa msimu ujao wa ligi kuu, na pia tutarajie kuweza kuona makubwa kutoka kwa wachezaji hao. Mpaka hivi sasa wameshakamilisha usajili wa wachezaji mbalimbali wasiopungua wachezaji 9, na ikumbukwe Yanga walitema wachezaji 16. Kwa hiyo gap bado lipo au bado wana nafasi ya kuweza kufanya usajili kwa kuzingatia vile vigezo ama kwa kuweza kuzingatia mahitaji na aina ya wachezaji ambao wanawataka wao kuwa nao kwa msimu ujao. Lakini pia dirisha litafungwa siku ya tarehe 31 ya mwezi wa 8 majira ya saa 5 na dakika 59 usiku. Hivyo nafikiri Yanga hawataki mchezo, ndio maana wanatumia vyema wakati huu uliopo ama muda walionao kuweza kuhakikisha kwamba wanakamilisha sajili za wachezaji wote ama nyota wote ambao wanawahitaji, ili ligi itakapoanza ama dirisha itakapokuwa limefungwa kusiwepo tena na kusema kwamba muda haukutosha. Baada ya hapo wachezaji sasa wajiandae ama waendelee na mazoezi kama ambavyo inafanyika kwa hivi sasa. Leo ni uzinduzi rasmi ulikuwa wa wiki ya mwananchi ambao umefanyika pale jijini Dodoma na mambo mengine mengi ambayo pia yanafanyika. Big up sana kwa Julius Senzia, endelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV. Lakini pia big up sana kwa Saif Litonela, anasema wa Mtwara Gesi City, anasema Voice Kitaa TV hakika tunawakubali, endeleeni kuweza kutuletea taarifa za uhakika. Big up sana kwako Saif Litonela. Lakini pia big up sana kwa Yusufu Jilala, anasema kwamba hao tayari bado Angola. Haya, Angola kama mkao mzuri kwa sababu unaambiwa kwamba wiki ijayo nyota yule wa Angola Carlinhos atatua hapa kwenye ardhi ya Tanzania. Una mtazamo gani? Maoni yako ni yapi? Andike, alafu mimi nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi. Lakini kwa sasa na mimi nakunywa maji kidogo, alafu tutaonana tena baadaye ama juzana kwenye taarifa nyingine kipi ambacho kinaendelea.
Wape salamu.